Marco Jopola, jirani wa familia ya mtoto, anaelezea jinsi alivyomuua paka huyo akiwa usoni mwa mtoto huyo, huku mama yake anaelezea alivyopata taarifa za mwanaye kuvamiwa.
Mtoto analia kwamba paka nimeumwa na paka. Baada ya kutoka pale akaja nalo mpaka ndani, yule mtoto amelishikilia limemuuma kwenye sehemu ya shafu. Kuona hivi na mimi nikajitahidi kuinyonga ile nani paka, ikashindikana. Paka nikatumia kitu kikali yule paka kumchinja.
Nilikuwa huku shambani, wakanikimbilia mwizi mtoto ameng'atwa paka. Kaja sasa nyumbani hapa nikamkuta hapa mtoto ng'ata hapa karibu kwenye jicho hapo. Walimpeleka kwenye hospitali ila wenyewe.
Paka huyo wa ajabu kabla ya kumvamia mtoto huyo alivamia watu wazima wanne, na hapa mmoja wao anaelezea jinsi alivyoshambuliwa na paka huyo.
Niliamka asubuhi ile saa 12 toka kule kutoka nje, kaenda kama nachukua liukuni fulani. Ile kugeuka hatua mbili nikashtukia narukiwa na kitu kama paka vile sasa. Najitahidi kupambana naye ndo nikamrusha, akawa amenikimbia, akawa amenichana mkononi huko. Na baadaye lakini mapaka nilimkariri. Baada ya muda wa saa 3 nikasikia tena ameng'ata mtoto, yeye mpaka akawa amemng'ang'ania sasa. Nikaenda kumshuhudia, kumbe ni paka ni yule yule aliyening'ata mimi. Mzito, alikuwa mkubwa kama kile kitoto cha mbuzi vile.
Mwenyekiti wa kitongoji hicho Katendele Katendele amekiri kutokea kwa matukio ya watu watano kuvamiwa na paka huyo ambaye baada ya kuchinjwa walimzika na baadaye wakamkuta anapumua, ndipo wakafikia maamuzi ya kumchoma moto.
Wameshamzika na yule paka, na maamuzi yaliyowatoa baada ya kumfukua yule paka akaonekana kama anaguna, walitoa maamuzi ya kwenda kumchoma. Walimpiga moto wakamchoma. Lakini upande wangu nielezea kwamba habari hizi jamani, msiwe na hofu sana, kwa sababu haya waga yapo, waga yanajitokeza, lakini msifikiri kwamba ni uchawi au namna gani. Waga mapaka waga nani wana ingiona kimambo ya kichaa kama mambo wanavyo nani wanavyoumwa.
Kutoka hapa mkoani Geita, Mariam Shabani, EATV.